Wa fedha 2019/20 jumla ya halmashauri 185 zilizokaguliwa na CAG, kati ya halmashauri hizo 124 sawa na asilimia 67 zilipata hati safi za ukaguzi. Halmashauri 53 sawa na asilimia 29 zilipata hati zenye mashaka na halmashauri 8 sawa na asilimia 4 zilipata hati laki ya kuhoji. Jumla ya halmashauri 40 sawa na asilimia 21.6 ya halmashauri zote zilizokaguliwa. Mwenendo wa aina za hati za ukaguzi tangu mwaka 2015 na 16 hadi mwaka 2019 na 20 unaashiria kuna kuimarika kwa nidhamu na matumizi kiasi katika mamlaka za serikali za mitaa. Idadi ya hati safi za ukaguzi ni zaidi ya asilimia 50. Takwimu hizi zinaashiria katika kuimarika kwa taasisi ya usimamizi, baraza ya madiwani, asasi za kiraia, vyombo vya habari na wananchi kwa ujumla. Aidha, msukumo unaowekwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, nidhamu ya matumizi ya fedha za umma katika mamlaka ya serikali za mitaa ni dira kwamba kila senti lazima ilete tija katika maendeleo ya jamii. Maeneo yenye mwenendo mbaya wa matumizi ya shauri. Mheshimiwa Spika, kamati imebaini maeneo yafuatayo kuwa na mwenendo usiofaa katika mapato au matumizi ya fedha za umma katika mamlaka za serikali za mitaa. Namba 1, fedha za ruzuku ya maendeleo hazitolewi ipasavyo na serikali kuu kwenda katika mamlaka za serikali za mitaa. Fedha hizi hutolewa chini ya masharti ya sheria za fedha za mwaka za serikali za mitaa za mwaka 1982. Zipo halmashauri zinapata ruzuku zaidi ya maombi yao, zipo nyingine zinapata chini ya maombi yao na nyingine hupata lakini kwa kucheleweshewa. Katika mwaka wa fedha 2019 na 20 Bunge liliidhinisha jumla ya shilingi bilioni 890.3 ikiwa ni ruzuku ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika mamlaka za serikali za mitaa. Hadi taarifa za hesabu zilipofungwa, kiasi cha bilioni 479.9 tu za fedha zilizoidhinishwa kilitolewa. Hii ni pungufu ya asilimia 46 ya fedha zilizoidhinishwa na Bunge. Halmashauri zinazopata fedha zaidi ya kiasi kilichohitaji hujenga tabia ya ubadhirifu kwa kufanya manunuzi nje ya mipango ya manunuzi kwa mwaka. Halmashauri zinazopata fedha kidogo hazikamilishi miradi kwa wakati sawasawa na zile zilizocheleweshewa. Kamati ina maoni kwamba fedha za ruzuku ya maendeleo zisipotolewa ipasavyo huchochea matumizi mabaya ya fedha za umma katika mamlaka ya serikali za mitaa nchini. Kwa namna ilivyofafanuliwa zaidi iko katika kipengele cha 2.1.1 cha taarifa ya kamati. Namba 2, kuna matumizi ya fedha mbichi kwa lengo la kukwepa kubainika katika mifumo ya kielektroniki. Mheshimiwa Spika, katika halmashauri serikali kuu imeweka mifumo ya kielektroniki kwa ajili ya kuwezesha ukusanyaji wa mapato LGRCIS na mfumo wa kunukuu matumizi ya mapato yanayokuwa yamekusanywa, zamani EPICA na sasa ni MUSE. Mifumo hii miwili hulishana taarifa zinazozisaidia mamlaka husika kujua mwenendo wa mapato na matumizi yao kwa mwaka husika. Ili mfumo wa kunukuu matumizi yani MUSE upate taarifa, ni sharti mapato yaliyokusanywa yapelekwe katika benki kwanza kabla ya kutumika. Mapato yanayotumika kabla ya kupelekwa benki ndiyo tunayo ya 2019-20 jumla ya shilingi bilioni 18.7 zilikusanywa na kutumika kabla ya kupelekwa benki katika halmashauri mbalimbali nchini. Hii ina maana kwamba kiasi hicho cha fedha hakikusomeka kwenye mfumo wa matumizi mwishoni mwa mwaka husika wa fedha. Kamati ina maoni kwamba matumizi ya fedha mbichi yana nia moja tu ya kukwepa kuonyesha mapato halisi yaliyokusanywa na halmashauri husika. Hivyo wahusika hujipatia manufaa binafsi ya fedha kiujanja ujanja. Maelezo zaidi yapo kipengele 2.1.2 cha taarifa hii. Namba 3, kuna taarifa za kufutwa kwa miamala ya mapato katika mfumo wa kielektroniki bila ya kuwepo kwa uthibitisho kwamba miamala hiyo inastahili kufutwa. Mheshimiwa Spika, kamati imebaini kwamba kuna ujanja unatumiwa na baadhi ya watendaji katika halmashauri zetu ili waweze kujipatia manufaa binafsi ya kifedha. Ujanja huu unaotendeka kwa kufuta ama kurekebisha baadhi ya miamala ya fedha inayoingia kwenye mfumo wa ukusanyaji wa mapato. Marekebisho yote yamebainika kuwa ni ya kupunguza kiasi cha fedha zilizokusanywa wala sio kuongeza.
Katika mwaka wa fedha 2019/20 jumla ya bilioni 4.5 zilifutwa kwenye mfumo kwa njia ya ujanja ujanja. Suala hili limeelezwa kwa upana katika kipengele 2.1.3 cha taarifa ya kamati. Namba 4, kiasi cha mishahara ya watumishi kinachotumwa na hazina Exchequer Release katika baadhi ya halmashauri kinatofautiana na mahitaji halisi ya mishahara katika halmashauri hizo katika mfumo wa LOSO. Mheshimiwa Spika, hoja hii ina viashiria vya kuibuka tena kwa mishahara hewa katika utumishi wa umma nchini. Katika baadhi ya halmashauri mkoani Tabora, kiasi cha mishahara kinachopelekwa na serikali hazina ni kikubwa kuliko kiasi halisi kinachotakiwa katika halmashauri husika katika mfumo wa mishahara LOSO. Kwa mfano, A, halmashauri ya wilaya ya Urambo mahitaji ya LOSO ni bilioni 13.0, lakini hazina ilitoa shilingi bilioni 13.3, hivyo kusababisha ziada ya shilingi milioni 145.7. B, halmashauri ya wilaya Kaliua mahitaji ya Lawson yalikuwa ni shilingi bilioni 17.6, lakini hazina ilipeleka shilingi bilioni 17.8, hivyo kukawa na ziada ya shilingi milioni 209.9. C, halmashauri ya wilaya ya Uyui mahitaji ya Lawson yalikuwa shilingi bilioni 17, lakini hazina ilipeleka bilioni 17.3, hivyo kuwa na ziada ya milioni 309.3. Kamati haikupata majibu kuhusiana na sababu za kuwepo kwa hali hiyo. Maoni yake ni kwamba huu ni uhalifu katika matumizi ya fedha za umma nchini. Maelezo zaidi yapo katika kipengele cha 2.1.4 cha kamati. Namba 5. Kuna udhaifu katika kukusanya mapato ya ndani ya halmashauri kutokana na sababu mbalimbali kama vile: 1, tathmini isiyo sahihi ya fursa za kiuchumi katika baadhi ya halmashauri. 2, uandaaji na usimamizi mbovu wa mikataba mbalimbali ya manunuzi ya huduma au utekelezaji wa miradi ya maendeleo. 3, tathmini isiyo sahihi ya uhimilivu wa baadhi ya vyanzo vya mapato kutozwa kodi ya viwango vya juu. Na 4, hujuma katika mashine za kukusanyia mapato POS. 5, kutofungwa mifumo ya kielektroniki ya kukusanyia mapato GOTHOMIS kwenye hospitali na vituo vya kutolea huduma za afya. 6, udhaifu katika kusimamia marejesho ya NHIF. Na 7, udhaifu katika utendaji wa vitengo vya udhibiti wa ndani. Na 8, kulegalega kwa motisha wa serikali kwa watendaji. Kamati ina maoni kwamba endapo serikali itatekeleza kikamilifu ushauri wa kamati katika masuala yaliyoorodheshwa hapo juu, uwezo wa halmashauri kujitegemea kimapato utapanda zaidi ya hali ilivyo sasa. Maelezo ya kina yapo kipengele 2.1.5 cha taarifa. Namba 6, kutopeleka kikamilifu 40% ya michango katika miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, kuna utaratibu wa serikali kwamba halmashauri ziwe zinatenga kiasi fulani, kuna 40% na 60% cha mapato ya ndani kwa ajili ya shughuli za maendeleo ya jamii. Utaratibu huu unakusudia kuimarisha upatikanaji wa huduma za jamii katika kama vile elimu, afya, mawasiliano na maji katika maeneo mbalimbali ya halmashauri. Kamati imebaini kwamba utaratibu huu hautekelezwi ipasavyo, hivyo kuathiri nia iliyokusudiwa. Maelezo yapo katika kipengele cha 2.1.6. Kutopeleka pia kikamilifu 10% ya makundi maalum. Mheshimiwa Spika, utaratibu wa serikali kwamba halmashauri ziwe zinatenga 10% ya mapato ya ndani kwa ajili ya kuyawezesha makundi maalum ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ulitokana na ushauri wa bunge lako tukufu. Madhumuni ya utaratibu huu ni kuharakisha utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo na kuyasaidia makundi maalum yajikwamue kiuchumi. Hivyo utaratibu huu ni takwa la kisheria chini ya kifungu cha 37A cha sheria ya fedha za serikali za mitaa sura namba 290 na unasisitizwa katika mwongozo wa maandalizi ya bajeti ya serikali kila mwaka. Kamati imebaini kwamba utekelezaji umekuwa ni wa kusuasua. Huu ni ukiukwaji wa sheria ambao madhara yake ni kuzorota kwa maendeleo ya vikundi lengwa. Ufafanuzi zaidi huko kipengele 2.1.7 cha taarifa hii. Namba 8, madeni makubwa ya baadhi ya halmashauri kutokana na mikopo ya mabenki na madai ya watumishi. Kwa mujibu wa sheria ya fedha ya serikali za mitaa 1982, mikopo ni miongoni mwa vyanzo vya mapato vya halmashauri. Hata hivyo, kamati imebaini kuwa kuna baadhi ya halmashauri kama vile halmashauri ya jiji la Mbeya inadaiwa na benki ya CRDB takriban shilingi bilioni 29 ikiwa ni mkopo, riba na adhabu.
Jiji la Mbeya lilikopa fedha hizi kwa ajili ya kujenga soko kuu la Mwanjelwa kwa dhamana ya serikali kuu. Mfano mwingine ni halmashauri ya manispaa ya Temeke ambayo pia ina madeni makubwa ya aina hii. Mikopo hii sasa imegeuka kuwa mzigo mzito usioweza kuvutwa tena na halmashauri hizo. Zipo dalili za halmashauri ya jiji la Dodoma kutumbukia katika mikopo ya aina hii endapo tahadhari hazitachukuliwa katika kukamilisha jengo la kitega uchumi chake katika mji wa Mtumba. Ukamilishaji wa kitega uchumi unakadiriwa kuwa wa shilingi bilioni 59 ikiwa ni mapato ya ndani. Mpaka sasa kiasi kilicholipwa ni shilingi bilioni 18. Sehemu kubwa ya mapato ya ndani yanayotegemewa yanatokana na mauzo ya viwanja. Namba 9, malipo ya kazi na huduma mbalimbali kutotolewa kabla ya uhakiki bora wa kazi za huduma. Kifungu 243 kifungu kidogo cha pili na cha tatu cha kanuni za manunuzi ya umma 2013 kinataka malipo ya kazi na huduma yafanyike baada ya taasisi nunuzi kujiridhisha na kiwango cha ukubwa wa kazi au kuhudumia huduma iliyotolewa. Hata hivyo, kamati imebaini kwamba utaratibu huu mara nyingi hauzingatii. Ya wilaya, halmashauri ya wilaya ya Chemba ilimlipa mkandarasi kiasi cha shilingi milioni 72 bila ya kuwepo kwa uhakiki wa kazi iliyofanyika. Halmashauri hii imetumiwa kwa mfano kuthibitisha kwamba tatizo lipo na serikali ichukue hatua. Maelezo mengine yako kipengele cha 2.1 cha taarifa. Namba 10. Zabuni za utekelezaji wa miradi ya maendeleo kutangazwa kabla ya idhini ya bodi za zabuni. Madhumuni ya serikali kuweka utaratibu wa kuwa na bodi ya zabuni ni kuimarisha uwazi, tija na uwajibikaji katika manunuzi ya umma. Hivyo inapotokea kwamba zabuni zinatangazwa bila ya idhini ya bodi, inakuwa ni ukiukwaji wa makusudi wa kanuni ya 185 kipengele cha kwanza cha kanuni ya manunuzi ya umma ya mwaka 2013. Aidha, hali hii ni kiashiria cha kukosekana kwa uwazi, tija na uwajibikaji unaotakiwa kuwepo. Ufafanuzi huko kipengele 2.1.10. Namba 11, kuwepo mali nyingi chakavu, yani magari katika halmashauri zetu. Mheshimiwa Spika, kamati imebaini kwamba katika halmashauri mbalimbali kuna mrundikano mkubwa wa magari yaliyochakaa. Uchakavu wa gari hizo umeendelea kuwa hasara kwa serikali kutokana na kwamba haziondolewi kwa wakati zinapokuwa zimechoka. Hoja hii imechangiwa kwa kiasi kikubwa na kutoeleweka vema kwa utaratibu wa kuuza mali hizo zinapokuwa zimechakaa. Mheshimiwa Spika, maeneo yaliyotajwa hapo juu ndio mianya mikubwa ya ubadhirifu wa fedha za umma katika serikali za mitaa. Kamati inaomba bunge lako tukufu lijadili kwa kina maeneo hayo, ikiwa ni pamoja na ushauri uliotolewa ili kuongeza mapato na kuleta matumizi yenye tija yanayokusanywa. Maoni na mapendekezo kuhusu ruzuku ya fedha za maendeleo kutopelekwa ipasavyo. Kwa kuwa kamati imetoa ushahidi usio na shaka kwamba ruzuku ya fedha za maendeleo haipelekwi ipasavyo katika halmashauri, zipo halmashauri zinazopelekewa fedha nyingi kuliko kiasi kilichoombwa, ziko zinazopelekewa fedha pungufu na kwa kucheleweshwa, au fedha hutumwa na kurejeshwa hazina bila maelezo. Na kwa kuwa vitendo vilivyoelezwa hapo juu vinaathiri utekelezaji wa mipango ya mamlaka husika katika kuboresha huduma za jamii, kwa hiyo basi Bunge linashauri serikali iwe na uhalisia katika kuandaa bajeti za mamlaka za serikali za mitaa na ipeleke fedha za maendeleo katika mamlaka hizo kwa kuzingatia sheria ya manunuzi, ya matumizi inayotungwa na Bunge kila mwaka ili mamlaka ziweze kutekeleza ipasavyo miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, ushauri huu unakusudia kuhimiza serikali kuongeza juhudi katika kubuni vyanzo thabiti vya mapato, kuimarisha mifumo ya ukusanyaji wa mapato na kupeleka ipasavyo fedha zinazokusanywa ili zikaboreshe maisha ya wananchi. Namba 2, kuhusu matumizi ya fedha mbichi. Kwa kuwa mifumo ya kielektroniki ya mapato na matumizi ya fedha za umma imewekwa na serikali kwa ajili ya kuimarisha nidhamu ya ukusanyaji wa mapato na udhibiti wa matumizi ya umma, na kwa kuwa imebainika sasa kwamba matumizi ya fedha mbichi ni ujanja wa kuzifanya fedha hizo zionekane katika mfumo wa kielektroniki, zisionekane katika mfumo wa kielektroniki wa matumizi pindi hesabu zinapofungwa mwishoni mwa mwaka. Kwa hiyo basi, Bunge linaielekeza serikali kwamba ni marufuku kutumia fedha mbichi katika mamlaka za serikali za mitaa. Watendaji wote watakaobainika kutotii agizo hili wachukuliwe hatua kali kwa mujibu wa sheria za nchi. Pendekezo hili linakusudia kuimarisha uwazi na uwajibikaji katika kukusanya na kutumia fedha za umma. Tatu, kuhusu kufutwa kwa miamala ya mapato katika mifumo ya kielektroniki bila ya uthibitisho.
Kwa kuwa mifumo ya kielektroniki ya kukusanya mapato iliwekwa kwa ajili ya kusaidia ufanisi katika kukusanya na kutunza kumbukumbu za mapato, na kwa kuwa imebainika kwamba mifumo hiyo ina mianya ya watendaji wasio waaminifu kuweza kupenya na kuibia serikali kimtandao na kufuta au kurekebisha miamala ya makusanyo ya fedha. Kwa hiyo basi, Bunge linaitaka serikali A, ihakikishe kuwa mamlaka ya kurekebisha ama kufuta miamala kwenye mfumo wa mapato inabaki kwa afisa masuuli tu baada ya kujiridhisha na nyaraka halisi ya mapendekezo ya kufanya hivyo. B, kuimarisha ubora wa risiti za kielektroniki zinazotolewa na mashine za kukusanyia mapato nchini ili ziwe na maandishi yanayosomeka vema na yasiyofutika kirahisi kwa lengo la kutunza kumbukumbu za miamala. Na C, kuimarisha usalama na udhibiti wa miamala katika mfumo wa mapato, yani LGRCIS, kwani kuna dalili za mianya mingi inayoruhusu ubadhirifu kwa njia ya mtandao katika mashine za kukusanyia mapato POS. Mheshimiwa Spika, pendekezo hili linakusudia kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya ndani katika mamlaka ya serikali za mitaa kwa kudhibiti ulaghai wa kimtandao katika mapato hayo. Namba 4, kuhusu tofauti za mahitaji ya mishahara kati ya halmashauri na hazina. Kwa kuwa mamlaka ya serikali za mitaa ndiyo zenye kanzi data ya idadi halisi ya watumishi waliopo katika maeneo yao, na kwa kuwa imebainika sasa kwamba kiasi cha mishahara kinachotolewa na hazina katika baadhi ya halmashauri ni kikubwa kuliko mahitaji halisi ya halmashauri zenyewe. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali iuishe mfumo wa mishahara unaotumiwa na hazina ili uwe na mawasiliano na mfumo wa mshahara unaotumiwa na mamlaka za serikali za mitaa nchini. Lengo kuwe na iwe na kupata kiasi sahihi cha mishahara inayopaswa kulipwa. Aidha, serikali ifanye uchunguzi wa sababu zilizopelekea tofauti hiyo ya mishahara katika halmashauri mbalimbali ikiwemo zile za mkoa wa Tabora, kisha ichukue hatua kwa mujibu wa sheria. Pendekezo hili linakusudia kudhibiti kuibuka upya hoja ya mishahara hewa. Namba 5, udhaifu katika kukusanya mapato ya ndani. Mapato ya ndani ni muhimu kwa ajili ya kutoa huduma na miradi mbalimbali. Udhaifu katika ukusanyaji wa mapato huathiri huduma za miradi. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia serikali itumie utaalamu wake kutathmini upya vyanzo mbalimbali vya mapato katika halmashauri nchini na namna vinavyoweza kutozwa kodi endelevu ili iliyo endelevu, hiki kidhibiti upotevu wa mapato hayo kwa njia ya mifumo ya kisasa ya ukusanyaji na utumiaji wa mapato. Pendekezo hili linakusudia kuimarisha uwezo wa halmashauri kifedha katika kutoa huduma ipasavyo kwa wananchi. Kuhusu asilimia 40 ya miradi ya maendeleo na asilimia 10 ya uwezeshaji wa makundi maalum ya kijamii. Kwa kuwa utaratibu wa kutenga fedha ya mapato ya ndani kwa kiasi cha asilimia 40 kwenda miradi ya maendeleo na asilimia 10 kwenda kwenye makundi maalum unakusudia kuboresha huduma za jamii na kuinua vipato vya makundi, na kwa kuwa inapotokea kwamba utaratibu huo hautekelezwi, nia hiyo njema ya serikali inakuwa haitekelezwi. Hivyo basi, Bunge linaazimia serikali iweke utaratibu madhubuti kuanzia katika ngazi ya Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, Sekretarieti ya Mikoa na Baraza la Madiwani kwa ajili ya kuhakikisha kuwa ruzuku hii inatolewa na kutumika ipasavyo kwa kila halmashauri. Aidha, vikundi vinavyokopeshwa vipewe fedha baada ya kubainisha ama kusaidiwa mawazo ya kibiashara yanayotekelezeka na kuleta faida badala ya kuzitoa fedha hizo ili mradi zimetolewa. Namba 7, kuhusu zabuni za utekelezaji wa miradi ya maendeleo kutangazwa kabla ya kupata idhini ya bodi ya zabuni. Kwa kuwa utaratibu wa utangazaji wa zabuni katika taasisi zipo kwa mujibu wa sheria, lengo la kuchochea uwazi, tija na uwajibikaji kwa upande wa watoa zabuni. Kwa kuwa imedhihirika kwamba katika baadhi ya halmashauri kumekuwepo na ukiukwaji wa taratibu hizo kiasi cha kuchochea rushwa, ubadhirifu na ushindani usio na tija. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba matangazo ya zabuni zote za serikali katika mamlaka ya serikali za mitaa nchini yazingatie matakwa ya sheria ya manunuzi ya umma, kwa maana kwamba shurti yatolewe baada ya kupata idhini ya bodi husika ya zabuni. Pendekezo hili linadhamiria kuchochea matumizi bora ya fedha. Namba 8, kuhusu utendaji wa vitengo vya udhibiti wa ndani katika mamlaka ya serikali za mitaa. Utekelezaji wa dhana ya udhibiti wa ndani kwa njia ya tehama, ukaguzi wa ndani, usimamizi wa vihatarishi na mifumo ya kielektroniki ya kihasibu ni muhimu kwa ajili ya kuimarisha utawala bora. Na kwa kuwa imebainika kwamba dhana ya udhibiti wa ndani haitekelezwi ipasavyo katika baadhi ya mamlaka, Kiasi cha kuathiri utawala bora na nidhamu ya matumizi ya fedha za umma. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali isimike na kutumia ipasavyo mifumo ya udhibiti wa ndani, hususan mifumo ya TEHAMA katika mamlaka zote za serikali za mitaa nchini. Usimikaji na matumizi ya mifumo hii viendane sanjari na kutoa mafunzo kwa watendaji husika kwa ajili ya kuimarisha uongozi huo. Kwa kuhusu upungufu wa watumishi, serikali niende moja kwa moja kwenye mapendekezo. Serikali imeazimia vyema kushughulikia masuala hayo. Kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba kazi iendelee kwa serikali kutimiza wajibu wake katika ajira na stahiki za watumishi wa umma kama zilivyoidhinishwa katika sheria za nchi. Pendekezo hili linakusudia kuisaidia serikali iwe na idadi stahiki ya watumishi wenye ari ya kulitumikia taifa kwa uzalendo, ufanisi na tija zaidi ilivyo sasa. Pendekezo hili litekelezwe sanjari na kuangalia muda ambao watumishi wanakaa katika kituo kimoja cha kazi ili kuwaondolea tabia ya kufanya kazi kwa mazoea. Kuhusu madeni, Bunge linashauri serikali kuona uwezekano wa kushughulikia madeni hayo kwa kuingia katika mazungumzo na mabenki ambako halmashauri za jiji la Mbeya na manispaa ya Temeke zilipata mikopo ambayo sasa imekuwa ni mzigo mzito katika uendeshaji wa halmashauri. B, pasiwe na mamlaka ya serikali ya mitaa inayoenda kukopa fedha bila ya serikali kuu kujiridhisha na andiko la mradi unaokusudiwa kutekelezwa. Na moja, kuhusu mali chakavu, kwa kuwa ni dhahiri kwamba katika halmashauri nyingi nchini kuna mrundikano wa magari chakavu yanayotakiwa kuuzwa au kutengenezwa ili yaweze kutumika, na kwa kuwa kuendelea kuwepo kwa magari hayo ni hasara zaidi kwa serikali na ni uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo basi Bunge linaishauri serikali kuweka wazi mwongozo wa uondoshaji wa magari chakavu katika taasisi za umma na kuendesha zoezi kabambe la kuondosha awali. Na kushukuru sana kwa uongozi wako uliotuwezesha kukamilisha vyema taarifa ya mwaka ya kamati. Tunatumai utatuongoza vyema zaidi katika kukamilisha uchambuzi taarifa ya CAG ya mwaka 2021 mara itakapowasilishwa bungeni.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.